Kwa lugha ya Kiingereza. First of all, I can say that SRHR it means youth getting information, access to healthcare and making informed choices about their health and their bodies. Na umuhimu wa kwanza naweza sema kama youth, it's good if we give you SRHR classes or studies. It means that by the end of the day, you are in a position to make good choices about yourself, about your health, about your relationship, so that you plan yourself for the future. Yeah.
Asante sana. Salano, tunapozungumzia, nitakuwa nakuja kwako Esther baadaye, lakini ningependa tuweze sasa kuwahusisha pia wanaume katika mjadala huu tunapozungumzia afya ya uzazi. Daktari hapa amezungumzia afya ya uzazi kwa wanawake, lakini afya ya uzazi kwa mwanaume, tunapozungumzia afya ya uzazi